Hapa waliopo nyumbani kwa leo ni Young Africans, Yanga Sports Club dhidi ya Stand United, chama la wana kutokea mkoani Shinyanga, kwa maana ya raundi ya 64 bora, 32 bora na hatua ya 16 bora, wakianza kampeni yao kwa ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Don Bosco. Young Africans tiketi yao ya kuisaka nusu fainali wanaikabidhi mikononi mwa wachezaji 11 ambao wameanza na wakiongozwa na mlinda mlango Djigui Diarra naye kutoka Dar es Salaam, wakati Stand United nao pia wakiingiza booster yao ambayo kwa kiasi kikubwa imefanikisha wao kushinda mchezo uliopita wa ligi ya Championship ya Young Africans katika mchezo wa ligi kuu. Lakini huu ni mchezo tofauti kabisa na ni hatua tofauti kabisa, ni robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Young Africans dhidi ya Stand United kutoka uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Dar es Salaam imekuwa ni ya hali ya hewa isiyotabirika. Mark yule ni Azizi Ki kwa Dube, umekataa mpira kupita katikati ya miguu ya mlinda mlango Amiri Peter Mashenji. Pasi ya viwango kutoka kwa Stephane Azizi Ki. Max Nzengeli kwa Stephane Azizi Ki. Azizi Ki! Unaweza ukatoa sifa nyingi sana kwa Stephane Azizi Ki na usimalize. Ikamkuta mwamba wa Ouagadougou Stephane Azizi Ki, akaona kabla ya kufunga ampe kwanza mateso Amiri Peter Mashenji, akateseka na mateso ya Mashenji na Stand United. Ni furaha kwa wananchi, furaha kwa Young Africans, furaha kwa Stephane Azizi Ki. Alitumia mguu wa kushoto kutoa mateso kwa mlinda mlango. Umiliki ni wa Young Africans. Duke Abuya kwa Stephane Azizi Ki tena. Azizi Ki ameweka ndani. Oh, yes! Nixon Clement Kibabage, wakidhani kwamba ni Stephane Azizi Ki atakayefunga goli la pili. Haikuwa hivyo. Mkono alioweka ndio uliowachapa. Nixon Clement Kibabage anatumia vyema maarifa ya Stephane Azizi Ki na makosa ya walinzi wa Stand United kuiandikia Young Africans goli la pili. Stephane Azizi Ki kuvusha mpaka upande wa pili kwa Triple C Chama kwa Prince Dube. Max Nzengeli offside. Wameremba sana mwandiko wananchi Young Africans. Aliubetua Clatous Chota Chama na alipobetua ulimkuta Dube onside, lakini Prince Dube mpira wake ulimkuta Max Nzengeli akiwa katika eneo la kuotea. Ameingia ndani kutenga pasi kwa Stephane Azizi Ki, anaekewa tena Chama. Chama! Rejea tena maneno niliyosema muda mchache uliopita. Ameshavifanya sana kwenye ardhi ya Tanzania na katika ardhi ya bara la Afrika. Aliwatesa walioteseka, akawafurahisha waliotakiwa kufurahi. Form is temporary, class is always permanent. Anaekewa Clatous Chota Chama! Endeleeni kusema. Unafikiri wametoa wapi sababu ya kucheka wanaocheka kwa wakati huu?
Clatous Chama.
Stand United amepigwa na Butwa, na Butwa lenyewe ni Clatous Chota Chama anayeandika goli lake la pili katika mchezo huu. Ametengeneza assist yake ya pili ya Azizi Ki na amefunga goli lake la pili mwamba wa Lusaka kwenye mechi hii. Anawaambia na bado ni short of target, na ni jaribio la mwisho katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. 45 ambazo zimeshuhudia magoli manne yote akiwa ni ya Young Africans.
Kipindi cha kwanza kimemalizika, Young Africans 4,
45 ambazo hazijamwacha salama mshambuliaji Anicet Kezilahabi, yuko chini akiugulia maumivu, lakini Stephane Azizi Ki assist tatu na goli moja katika kipindi hiki cha kwanza.
Young Africans 4, Amin Senga natoka jezi namba 42 Anicet Revocatus anavalia jezi namba 22 Omar Ramadhani
Ameingia Kennedy Musonda kuchukua nafasi ya Prince Dube. Karibu sana kwenye kipindi cha pili.
Katika uwanja wa KMC
Anatoka jezi
imekuwa na ushindani mkubwa hasa baada ya ujio pia wa Israel Patrick Mwenda na uwepo wa Yao Kouassi Attohoula. Haya, wanataka kufanya jambo sasa. Msenda Senda katika eneo la kushambulia, Msenda anafinya, Msenda! Mechi nne mfululizo Young Africans wanashindwa kupata clean sheet mbele ya Stand United. Msenda Senda ameingia akitokea bench kuchukua nafasi ya Kigi Makasi captain, na jaribio lao la kwanza la kipindi cha pili ambalo wanalifanya serious attack.
goli kwa Stand United likifungwa na jezi namba 8 Ali Msenda.
Ilipigwa pasi ya kupenyeza katikati ya Bakari Mwamnyeto na Kibwana Shomari. Alichokifanya kwanza ni kumpa adhabu nahodha Bakari Mwamnyeto, kisha kumtaabisha bila mafanikio Djigui Diarra.
Young Africans 0, Stand United 1. Goal for Stand United, scored by player jezi number 8 Msenda.
What a goal kutoka kwa Msenda. Ikangalombo Jonathan amepita kwa mara ya pili na ni foul, wakati bench la Stand likiamini kwamba dakika zilizosalia zinaweza kuwapa chochote. Wa Stephane Azizi Ki. Azizi Ki anawarudisha pale walipotokea, zile ambazo walikutana nazo Kopko katika mchezo wa mzunguko wa tatu ndizo ambazo wanashindwa kuziepuka Stand United.
Jezi namba 10 Young Africans 5, Stand United 1.
Chama la wana
Goal for Young Africans, scored by player jezi number 10 Ziki.
alishangaa tu. Yes, amenyaka Jigi. Mashabiki wa Young Africans wakifurahi vilivyo. Mali iko salama, anaekewa tena Jonathan Ikangalombo. Ikangalombo Jonathan anampunguza wa kwanza na wa pili amekubali, anaitenga pasi, anaekewa tena Stephane Azizi Ki. Clatous Chota Chama na Stephane Azizi Ki wanaofanya mchezo wa soka kuonekana kitu chepesi.
Goal for Young Africans, Stand United.
Anafunga hat-trick katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB. Balaa lilianzia hapa, alipigwa mtu tobo na akaitenga mwenyewe Stephane Azizi Ki kwa Jonathan Ikangalombo, akatambukwa wa kwanza, akatambukwa wa pili.
Azizi Ki. Stand United 1.
Chama akasetiwa naye akaona kwa nini asiseti. Hapa ndipo ambapo mlaji anakuwa mpishi na mpishi kuna muda anakula. Anaondoka Jonathan Ikangalombo, Musonda Kennedy, Stephane Azizi Ki bado aendelea kuwafurahisha yanayofungwa katika uwanja wa KMC Complex.
Jezi namba 10 Stefan Azizi Ki. Young Africans 7, Stand United 1.
Jonathan Ikangalombo alifanya yale ambayo ameyafanya akiwa DRC.
Goal for Young Africans, scored by player jezi number 10 Stefan Azizi Ki.
Stefan Azizi Ki amefanya yale ambayo amekuwa akiyafanya tangu ASEC Mimosas.
Young Africans 7, Stand United 1.
Mlinda mlango Amir Peter Mashenji, ni kuhakikishie kwamba hautalaumiwa. Ulichofanywa wewe wamefanywa wengi sana katika uwanja huu na viwanja vingine. Hautakuwa wewe wa kwanza na wala sio wa mwisho. Haya pasi na shaka ndio mambo ambayo wanatamani kuyaona wananchi. Aliruka juu na pasi na shaka alimdhuru kwa kuruka kwake. Maxi ni Ibra Bacca anakwenda nje kwa kuchechezwa na Machela. Ibra Bacca, tatizo Cosmas akauondosha mpira ule ule ule, bila shaka. Sasa yule anayemnyoosha msuli naye pia kuna kazi anatakiwa kwenda kufanya. Mwamba wa Lusaka Chama sasa ameitenga pasi nzuri, anafanya kazi nzuri mlinda mlango Amiri Peter Mashenji. Sio kwamba ameruhusu magoli 7 basi ndio iwe shati la. Ilitengwa pasi moja nzuri kwa Kennedy Musonda, ilikuwa ni Zambian combination again. Huyo hapo Faridi Musa Malik anaichonga cross inside. We Chama kimekataliwa kisigwato.
Wekwa cross nyingine ndani huku, anaokoa badala ya kufunga. Nafasi nyingine ambayo inababatiza kwenye miguu na mpira unakwenda nje. Pigwa kona nzuri ndani huku, lakini inakataliwa na kaa imara wananchi. Max Nzengeli, Omar Isa, Omari! Goal kick. Sio kinyonge na kutafuta mianya ya kupiga, na unapoipata unafanya hivyo. Omar Hamis, mpira wako unaishia kwa Bakari Mwamnyeto, lakini unapotea. Nafasi sasa hiyo Seleman aliyefanya makosa na akaja akarekebisha mwenyewe makosa aliyofanya Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani ni sawa sawa na umekwenda mtaa wa Mwangaza pale Kilimanjaro Square kuchukua kisimbuzi alafu kakuta akifanyi kazi, unakirudisha pale pale, kinakwenda kurekebishwa tena, unarejea na burudani yako ina Chama Dennis Farid Sure Boy tena Maxi Chama Farid Mussa, nani atapita? Ameghairi, nyunyiza cross, Musonda! Chuma ya 8! KMC Complex inashtuliwa tena na Kennedy Musonda. Dube
Young Africans 1,
aliyelisuka na kulitengeneza, naye pia ameingia akitokea bench.
Africans scored number 25,
Faridi Musa Malik aliwadanganya kama vile anakwenda kushoto, akasema ipo nafasi ya kuchungulia, akaunyunyiza mpira kama manyunyu ya mvua, na Kennedy Musonda akaitumia vyema nafasi ya kuadhibu goli la 8 Stand United. Pata hakuna ambacho amekikosa. Wameshuhudia magoli 9 yakifungwa katika mechi hii ya Yanga na Stand United.
Mchezo unamalizika.
Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Full time Yanga Sports Club 8.